Hivi kweli mwanafunzi unashindwa kukaa chini ukatafakari tu vitu vidogo vidogo hivi vinazungumzwa? Unabaki unadanganywa na hao watu wenye madanganyo. Eti kwa sababu tu wamesoma Bible school. To hell with your Bible school. To hell with your Bible school. Kama Bible school inadanganya watu, to hell with it. Iende kuzimu. No, Mungu afike mahala Mungu aeleweke. Afike mahala Mungu aeleweke alichofanya. Afike mahala Mungu abaki alivyokuwa. Amesema nimebaki. Amesema nimebaki kuwa pendo, lakini watu wanampandikiza chuki. Hasira itakavyowaka ya Bwana utakuwa wapi? Hasira ya Bwana itawaka utakuwa wapi? Hey! Hakumbuki tena hasira. Hakumbuki hasira. Ukienda kumuuliza anasema hivi umesemaje? Umesema hasira ndio nini? Ah, yule amezini. Embu andika kwa hapa nione, maana sikumbuki maandishi yake. Kuzini. Kuzini, okay. Hii ni nini kwani? Anasema hii ni dhambi. Ah, dhambi. Embu andika tena na hiyo dhambi. Okay. Ilikuwa mwaka gani? Dhambi. Mimi nakumbuka hichi kitu, nimekumbuka kuna mahala nilisema, hebu fungua Waibrania. Kuna kitu nilisema kuhusu dhambi, ila sikumbuki kuhusu hii kuzini, ila kuna kitu niliongea kuhusu dhambi. Hebu tusome Waibrania. Wakaenda na Mungu wakafunua. Wasome tu Waibrania hivi. Waone wameongea nini hawa kuhusu dhambi. Mbona mimi sikumbuki Mungu? Mimi ndio muumba mbingu na nchi, huyu analeta mambo ya dhambi hapa. I don't remember. Mungu anatiana kizungu kabisa. I don't remember. What is that, my friend? I don't remember. What is
Waibrania 8:12 imeandikwa, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Okay, hapo ndio peke yake nakumbuka nimesema kuhusu dhambi. Lakini nimesema sitakumbuka. Sasa wewe unajaribu kunikumbusha, na kila nikijaribu kukumbuka, kwa sababu mimi ni Mungu nimejiwekea kwamba sikumbuki, sikumbuki. Sijui kama mmeelewa nilichosema. Kwa sababu mimi ni Mungu na nimejiwekea kwamba sikumbuki, hata ukinikumbusha sikumbuki. Mwanadamu tu ndio unaweza kumfuata kwambia hivi unakumbuka hicho? Sema hebu ndio. Ah, ndio. Kwa sababu ni mwanadamu, lakini kwa sababu mimi ni Mungu nimesema sikumbuki, sikumbuki. Kwa hiyo please you can go. Okay Father, thank you. Sema thank you very much. Next time you can come. Tumweleze Mungu wetu alivyo, akumbuki dhambi. Ila sisi kwa utashi wetu wenyewe tunajiingiza kwenye dhambi. Alafu kutoka tunapata shida, tunarudi kwa Mungu. Baba, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi Baba, mimi ni mwenye dhambi. Mungu anasema, kwani dhambi ndio nini mwanangu? Ni kukosea ndio nini kukosea? Mbona sikumbuki mwanangu? Nimesema uasi sikumbuki, wala dhambi sikumbuki. Labda inabidi uje wakati mwingine mwanangu tuongeongee. Ndio maana anaahirisha, anakuja siku nyingine. Hebu isome hiyo.
Na Roho Mtakatifu naye atushuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Ametia msisitizo tena kabisa. Yaani Mungu hivi, imagine mimi napiga hesabu ya Mungu maneno yake yalivyo ya kweli, alafu kasema neno tena kabisa. Tena kabisa nini? Sikumbuki tena kabisa. Hivi nani ataenda kumkumbusha? Hivi nani ni mjuzi zaidi wa kumkumbusha Mungu? Ni nani anaweza kumkumbusha Mungu jambo ambalo amesema amelisahau? Nani? Majambo yote unayoyajua wewe ameyaweka yeye kwenye kichwa chako. Wewe utatumia nini uende umkumbushe? Hapo ndipo kanisa lilipokwama. Badala ya kuongea habari za haki tunaongea dhambi. Oh, Pastor Caesar, mimi siwezi kwenda pale. Kwa nini? Akemei dhambi. Hey, mimi sikumbuki dhambi. Yaani Roho wa Kristo yuko ndani yangu ambaye yeye hajui dhambi. Yeye anajua haki. Anasema ndani yake hakuna giza. Ndani yake iko nuru tu. Yaani wewe ukija kwangu njoo uongee nuru. Ukija kuongea nuru, you are my friend. Tell me about light, man. Nitakuelewa kuhusu nuru, lakini ukija kuongea kwangu giza, hawa umesemaje? Okay. Nitajaribu kukumbuka labda kwenye ndoto usiku. Lakini kwa sasa hivi siwezi kukumbuka. Dhambi. Kwa hiyo Freemason hakemei dhambi.
Hatujatumwa kukemea dhambi, tumekuja kuambia watu jinsi ambavyo hawana dhambi. Na hii nitaisema kwa nguvu sana. Yule ambaye anasema yeye haiwezi, haiwezi tu, the door is open, you can walk out. Kwa nini? Kwa sababu hujazoea maneno ya haki. Unataka kusikia jinsi nilivyoongea condemnation, nilivyohukumu, nilivyoweka watu chini, ndio ufurahi. Lakini hutaki kusikia kwamba kuna mtoto mmoja wa Ibrahimu ambaye ameachiwa huru. No way. The church, kanisa linatakiwa lifike mahala ieleweke kwamba kanisa ni sehemu ambayo inaongelewa haki. Bas. Hakuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Sasa inakuwaje tumekuja kwenye naongeza nusu saa kwa sababu ya hii tu. Hai! Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Anaposema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza, maana yake anasema kuna ushirika gani kati ya haki na dhambi? Hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja, haki na dhambi. Haki maana yake ni hivyo, ni haki kwamba huyu mtu tumempa haki. Astahili, lakini anayo haki. Kapewa. Afu hamna namna unaweza kusema kapewa ni ya kwake. We utaona kidonge, utaona gere, utafanya utakodoa utakavyoona, lakini no way unaweza kuichukua kwa sababu amepewa haki, imeisha.
Top TV, kilele cha mafanikio.